Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study kinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi tulichokianza wiki iliyopita, Silaha Tano za Wokovu. Silaha tano za Wokovu. Na kipindi cha leo kitaendelea kufundishwa na mtumishi wa Mungu, mama yetu mpendwa, Mchungaji Newstar Ngereja kutokea pale Mwanza, Tanzania. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe mchungaji wa makanisa ya Umoja ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili yako dada Priska na dawati lako zima la Bible Study kwa kutuandalia kipindi chetu cha leo, na moja kwa moja tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa mara nyingine tena siku ya leo tunajisogeza katika madhabahu hii ya Umoja Bible Study, madhabahu ambayo siku ya leo mtumishi wako Pastor Newstar Ngereja kwa mara ya pili anakwenda kuzungumza na sisi. Tunakwenda kumweka mikononi mwako, ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, hasa kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi. Basi kwa niaba nzima ya dawati la Umoja Bible Study, napenda kuwakaribisheni tena katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Priska kwa ukaribisho, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala jioni. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Kumbuka ni somo tulianza wiki jana na siku ya leo tunaingia katika sehemu ya pili. Kabla tuingie moja kwa moja katika somo, kumbuka basi kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali ama kuchangia, which itakuwa kama dakika 42 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi hiyo kwa utaratibu tuliojiwekea. Naomba chukua nafasi hii vile vile kuwa shemasi, kuforward ile flyer ambayo umetumiwa, ukikaribisha wengine watatu popote walipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kiko hewani. Naam, somo ni silaha tano za wokovu. Wiki jana tuliweza kupata nafasi ya kupata nondo ya silaha mbili za mwanzo, ilikuwa ni silaha ya maombi na then tukafanya vile vile silaha ya kufunga, na vyote hivi vilitangulia na Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 13, Waefeso 6:10 mpaka 13. Kwa siku ya leo basi tutapata nafasi ya kuingia katika zile silaha nyingine zilizobakia. Kumbuka zile tano, katika zile tano, tatu ni neno, kutoa na kushuhudia. Stand by, kalamu na karatasi pamoja na Biblia yako, ili tuweze kuwa pamoja na mwalimu wetu kwa siku ya leo, Mchungaji Newstar Ngereja. Ataanza kutoa saa kidogo tulipoishia wiki jana, and then ataingia katika sehemu ya pili. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mchungaji Mama Newstar Ngereja sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study, silaha tano za wokovu. Karibu sana mtumishi. Gumza sikusikii, inawezekana simu yako bado katika mute, nilishakuona umeshaingia. Nijaribishe kurudi pale. Ongeza sauti kidogo.
Talo majina yote, jina lenye nguvu na uweza, jina lenye mamlaka. Tunamshukuru Mungu ambaye tunakwenda kumalizia kipindi chetu cha silaha tano za wokovu. Amen. Tuko pamoja.
Amen, amen, amen. Unasikika vizuri sasa hivi, lakini kama ukiweza kuongeza sauti kidogo itafurahisha.
Haleluya.
Amen. Asante sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, tuna kila sababu ya kusema asante tena Mungu kwa kutupa nafasi ya upendeleo. Japo wewe wa upendeleo, lakini sisi tunaona unatupendelea kwa sababu Mungu Yale ambayo umekusudia tuyafanye, tunayafanya. Utukufu na heshima ni kwako Mungu wangu, katika jina la Yesu nashukuru. Somo letu ambalo tulikuwa nalo wiki iliyopita la Waefeso 6:10-13, Biblia ilivyotuambia kwamba hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana, katika nguvu zake. Vaeni silaha zote, kuvaa silaha zote, hatimaye mpate kusimama. Kama vitu hivi hatutaweza kuwa wakamilifu navyo, kusimama kutakuwa legelege. Ndio maana wokovu unakuwa shida kwa watu, kwa sababu tunashindwa kuangalia misingi ya imani ya wokovu. Bila kurudia mambo mengine, takwenda na masomo yetu ambayo yamebaki matatu. Silaha ya tatu ni neno la Mungu. Nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hapo unaona, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kukaa ndani ya neno. Mtu ambaye ameokoka anapashwa aongozwe na neno, sio aongozwe na mtu, sio aongozwe na akili yake. Neno la Mungu likuongoze katika kila njia yoyote pale. Unapofika sehemu mambo yamekuwa magumu au yamekuwa mepesi, pekua Biblia, soma neno la Mungu linasemaje. Unapoota ndoto, unapopata maono, soma neno ili neno la Mungu likuongoze. Lakini bila kuongozwa na neno la Mungu huwezi kusimama, kwa sababu zinainuka roho za kuweza kukatisha tamaa. Na ndio maana utakuta watu wengi sana wanashindwa kuendelea na wokovu kwa sababu hawasomi maandiko. Biblia inasema mnaangamia kwa sababu ya kutolijua neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako kabisa, likawa na mizizi, likakuwa, huwezi kuyumbishwa na upepo aina yoyote, maana kila kitu kimekamilishwa katika Biblia. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani mwako, tayari Mungu yumo ndani mwako. Tunapaswa kuwa na Mungu ndani mwetu. Hatupaswi kutembea na Biblia kama kitabu cha ziada. Tunapaswa kutembea na Biblia ndani yetu. Biblia ikae ndani yetu. Tunapaswa tusome Biblia kila siku, neno la Mungu litulie ndani yetu. Lakini bila kusoma Biblia, bila kulisoma neno, huwezi kufika mbali. Utakuta wengine anakuja kanisani, anasoma Biblia wakati yumo kanisani, au akitoka kanisani akifika nyumbani basi Biblia imetulia. Neno la kusoma, la kuingia ndani ya kanisa kusoma tu, haliwezi likafanya kuwa msingi wa imara katika maisha yako. Inabidi kila siku ujilishe neno la Mungu. Usilale bila kusoma neno, yani kujiwekea ratiba ya neno, kujiwekea ratiba, kwa sababu kila siku Mungu anaongea na sisi. Na unaposema neno la Mungu, hapo ndipo unakuwa unaongea na Mungu. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Yeremia 1:9. Maandiko matakatifu yanasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Huyo ni Yeremia. Tazama nimetia maneno yangu ndani mwako. Tunaona hapa Yeremia alitaka kujitetea, akasema mimi siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto mdogo. Mungu akasema hapana, nitaweka maneno yangu ndani mwako. Nitaweka maneno yangu ndani mwako, katika kinywa chako nitaweka maneno yangu. Tunapaswa kutembea na maneno ya Mungu katika vinywa vyetu. Kama tutaweza kusimama katika neno la Mungu na neno la Mungu liko katika vinywa vyetu, hatuwezi kumkosea Mungu. Tunamkosea Mungu kwa sababu maneno ya Mungu ni machache, ni machache sana. Yale ambayo tunaweza kuyasikia nje, yale ambayo tunaweza kuiandika hata hatuyasomi tena. Huenda ikawa hata haya tuliyomaliza wiki nzima hakuna aliyerudia tena kuyapekua tena. Tunasubiri mengine mapya. Tunapaswa kushika neno la Mungu kuingia katika maisha yetu. Ni jinsi gani ambavyo unaweza kutembea na neno la Mungu kinywani mwako? Je, kuna maneno ya Mungu? Je, unajua kwamba unatembea neno la Mungu, unamjibu mtu kwa maneno ya Mungu, unaishi katika maneno ya Mungu, unafarijiwa katika maneno ya Mungu? Kabla sijaenda mbali, nahitaji kukuambia kitu kimoja.
Siku moja wakati nimefungua kanisa, tukaenda mpaka watu kwenye 18 hivi. Ikatokea wimbi, akatokea mtu akalikata kanisa, akaondoka na watu. Nikabaki mimi na watoto wangu. Akaja mama mmoja mtumishi wa Mungu akaja kunifariji. Alipofika akaniambia, mtumishi wa Mungu, unajua inabidi ujiulize kwa nini watu wameondoka. Huenda ikawa kuna kitu ambacho umemkosea Mungu, jipeleleze. Unaona, mimi nimemsikiliza tu. Baadaye alipokuwa ananiambia maneno hayo, Roho Mtakatifu akaniambia chukua Biblia. Nikachukua Biblia nikaiweka hapo mbele yangu, akasema funua. Kafunua mstari wa kwanza, akafunua pepa ya pili, kafunua ya tatu. Akasema soma hapo. Neno likasema kwamba hawakuwa wa kwako. Kama wangekuwa wa kwako, katika Yakobo, kama wangekuwa wa kwako wangekaa. Hawakuwa wa kwako. Neno lilinifariji na nikamsomea pale pale. Aliaibika, lakini mimi nikafarijika. Kwa hiyo sasa hapo mtu ungeingia katika kufunga na kuomba, kuomba toba, kuomba rehema, Mungu nisaidie, Mungu nipe rehema, Mungu nimekukosea. Kumbe sijamkosea Mungu. Lakini Mungu akashuka kunitetea kupitia katika neno. Mungu ni neno. Maneno ya Mungu inapaswa ikae ndani mwetu, tupate majibu kupitia maandiko. Ndio maana nimekuambia kwamba somo hili sio somo geni au hujawahi kulifundishwa au ni somo jipya. Hapana, ni sasa tunaweka misingi imara. Hii ni silaha. Je, unayo silaha ya neno la Mungu? Unaona? Hilo neno silinisaidia. Singeweza hata kukata tamaa na kazi ya Mungu nisiendelee. Lakini Mungu alishuka kunisaidia. Lakini akaniambia chukua Biblia. Huyu ni mwanadamu anayekuambia, lakini kuna maneno ya Mungu, Mungu atakavyokuambia wewe. Mungu anataka tulishike neno, maneno ya Mungu yatuongoze. Nilifarijika kupitia katika neno la Mungu. Unaona? Yakae katika vinywa vyetu. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananifundisha hapo. Tuendelee katika kitabu cha Hesabu 27:21. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile irimu mbele ya Bwana, kwa neno lake watatoka, kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Kwa neno la Mungu ndilo litakalo kuongoza. Mungu anamwambia kuhani Eleazari, neno langu ndio itakalokupeleka na neno langu ndio itakalokutoa. Unaona sasa, ukienda na neno la Mungu huwezi kukosea. Ukienda na neno la Mungu utakuwa jasiri. Usiende na maneno yako Eleazari, tembea na neno langu likuingize likutoe. Tunapaswa kutembea na maneno ya Mungu. Tusome Biblia, mjibu mtu katika neno la Mungu, msaidie mtu katika neno la Mungu, msomee neno. Siku moja kuna mshirika wangu kanisani, mke wake alikuja kuniambia akasema, unajua pastor, mume wangu anakunywa dawa za kienyeji. Nikamwambia sawa, ngoja nitamtembelea. Basi nilipokwenda pale nyumbani nikaongea naye vizuri, nikamwambia vipi unatumia dawa za kienyeji? Akasema sio ramli, nanunua tu na kunywa kwa sababu ya malaria ni. Nikamwambia hapana, sio hivyo, hatutumii dawa za kienyeji tukishamwamini Mungu. Unaona kazi ya Yesu ni nini sasa? Kama imeshindikana hospitali, omba. Lakini nikaona hayo maneno yangu ninayomwambia baada hajanielewa. Nikamwambia leta Biblia. Leta Biblia. Akaleta Biblia. Nikamwambia hebu fungua Ayubu. Fungua Ayubu 3. Nikamsomea neno pale linasema, nikaona mpumbavu anashuka kwenda kutafuta mizizi. Nikaona mpumbavu anashuka kwenda kutafuta mizizi. Akashtuka. Akaniangalia, nikamwambia ndio. Akasema mchungaji, nilikuwa sijui kabisa kama kutumia dawa za kienyeji ni dhambi. Nilikuwa nafikiri kwa sababu zinauzwa na viko wazi, kwa hiyo sio dhambi. Unaona? Nikasema ni dhambi. Kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 3, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara nikazilaani maskani zao.
Watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa songwa langoni, wala hapana atakaye waponya. Akashtuka. Unaona, akasema, Pastor, naomba unisamehe, sitarudia tena. Wala sikutumia nguvu nyingi. Lakini utakuta watu wengi wanatumia nguvu nyingi kwa sababu ya maneno ya Mungu hayapo. Ndio maana hapa akamwambia Yaezeri, nenda kwa neno la Mungu na toka kwa neno langu. Usifanye kitu bila neno la Mungu, soma maandiko. Na utakuta watu wengi wanabishana. Wanabishana watu, lakini ukija kuangalia maandiko hawayajui. Mtu ukimsomea neno la Mungu utakuwa umemaliza. Hata kama ataendelea kuwa mbishi, wewe umemaliza. Hebu tuangalie kitabu cha Joshua 1:8. Maandiko matakatifu yanasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako, hapo ndipo utakapofanikiwa. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Unapoambia mtu kwamba soma neno la Mungu, soma neno, soma andiko, usiamke bila kusoma neno, usale bila kusoma neno, soma maneno ya Mungu yaingie ndani mwako. Unaona, anamwambia Joshua, kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, ndipo utakapostawi. Maneno ya Mungu, kusoma Biblia, kusimama katika neno, kulijua neno, usiongee bila neno. Hapo ndipo utakapokuwa na silaha ya kimungu. Wengi wanarudi nyuma kwa sababu hawajui maandiko, hawajui neno la Mungu, hawajui kabisa. Mwingine anasema, najua mimi nikitaka kusoma Biblia huwa na machozi yananitoka, nikitaka kusoma Biblia huwa nasikia usingizi. Shetani anajua ukilijua lile neno utatembea vizuri, akijua neno utaimarika kiimani, maana neno ni Mungu. Ndipo Mungu anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Watu wengi sana wa Mungu waliookoka, maandiko ya Mungu, maneno ya Mungu ni machache sana. Ndio maana utakuta watu wanasema, mimi nimechoka, mimi nimekata tamaa, mimi nashindwa kuendelea. Unaona, soma neno. Mungu atusaidie. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:18 inasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu moyoni mwenu na rohoni mwenu, yafikirieni yawe, yafungeni yawe dirili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yetu. Napapata hapo? Yawekeni maneno ya Mungu moyoni, yakae moyoni mwako na rohoni mwako, yafungeni yawe drili juu ya mikono yenu. Neno la Mungu, hata nyumbani kwako weka neno la Mungu, weka neno. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa kanisani, nikamwambia hivi maneno ya Mungu, mbona wale ambao wanajipiga matatu kwenye mabega, kwenye wapi, kwa nini wanaweka vitu vya ajabu? Mtu anaweka simba, mtu anaweka chatu, anaweka vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini asiweke chapa ya neno la Mungu? Kwa nini? Haujaona kitu hicho? Vijana wanaweka matatu, wanajipiga machapa kwenye mikono, mbona asiweke Jesus, I love Jesus, I love Jesus? Kwa nini asiweke kitu cha namna hiyo? Hakuna. Unaona, Shetani anatumia maneno ya Mungu kuwavuta hata vijana. Anasema neno lako liweke kama nyumbani mwako, liweke kama utepe, ulisome neno, tembea nalo. Utakuta hata mwingine hata kwenye gari yake anaweka neno la Mungu. Mwingine nyumbani kwake, chumbani kwako, weka neno la Mungu, likae kwa ndani, utembee nalo, liwe ushuhuda kwako. Kuliweka ndani, kulisoma. Huu ni mtazamo mwingine wa kulisoma neno la Mungu, wa kulishika neno la Mungu. Mungu anasema msio wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Tunahubiri, tunafundisha, lakini Mungu anachokitaka ni kuchukua hatua, kupiga hatua, sio kusikiliza na kuacha hapo, kupiga hatua.
Kufanya mazoezi, kuchukua hatua ya kufanya kile kitu ambacho tunafundishwa. Tusome Biblia, tuombe kwa bidii, tufunge. Sio mpaka watangaze maombi ya kufunga kanisani ndio utafunga. Wewe mwenyewe unaweza ukatoa siku zako za kufunga. Soma neno, ujiongeze kusoma neno. Ndio anasema mimi nikisomaga maneno ya Mungu siyaelewi. Sio kusema uyaelewi, mbona mambo mengine unayaelewa? Kwani unachokisoma tu unasoma lugha unayoielewa? Kutoelewa kuko kwenye ufahamu wako, sio kusema kwamba neno la Mungu lijui. Au unajua neno la Mungu liko kwenye fumbo. Fumbo lipi? Wewe shida yako unayoiendea hiyo hiyo ndio utafutie neno lako la kukusaidia. Biblia sio ngumu, ugumu ni moyo wa mtu. Na anasema maneno yangu yakae mioyoni mwenu, maneno ya Mungu yakae moyoni mwako, sio nje. Ndio yanakusaidia, yakupe tumaini, yakufariji, yakupe kuendelea. Kama tutashika maneno ya Mungu hatuwezi tukayumba, hatuwezi tukayumbisha magonjwa, hatuwezi tukayumbisha kitu chochote. Unaona, hatuwezi. Litatufariji neno la Mungu likikaa katika maisha yetu. Maneno yetu yawe moyoni mwetu na rohoni mwetu, yafungeni yawe drili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yetu. Hii neno inanikumbusha nini? Kuna siku moja nilikuwa mjini. Basi wenzetu Wahindi wanapenda sana kwenye mikono kuweka kamba hivi hapa. Sasa siku moja kwenye mikono yao, siku moja niuliza, akasema, kwa nini napenda kufunga uzi kwenye mikono? Akasema ukiona wale ambao wamefunga uzi kwenye mikono, hao ndio wanaomcha Mungu. Maana wamekula nadhiri kwamba sitafanya kitu hiki, labda sitazini, labda sitaiba, labda sitafanya nini. Sasa kwa hiyo anafunga ile kamba mkononi, kila akiangalia ile kamba unaona nilikula kiapo, nilikula kiapo. Nikasema unaona, lakini sisi tunaweka moyoni mwetu, tunatembea nalo. Sijui kama mtu umeweka maneno ya Mungu ndani ya moyoni mwako utakwenda kutenda dhambi. Unaona? Kwani watu wanatenda dhambi, watu wameokoka lakini wanakuwa nje ya neno. Wanakuwa nje ya neno kwa sababu gani? Kwa sababu hawaliishi neno, hawaliogopi neno, haliweki moyoni. Neno analisoma tu analiacha hapo hapo. Unaona? Hofu ya Mungu haipo, maana neno la Mungu ikiwa ndani mwako lazima utakuwa na hofu. Itafika sehemu utakuwa na hofu. Neno la Mungu ndio linakuhubiria, neno la Mungu ndio linakusaidia. Unataka kwenda sehemu, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia funga. Wewe ikawa kule mbele anapokuambia funga, unaona kuna shida, kuna matatizo, lakini haufanyi hivyo. Mungu atusaidie. Tutakwenda kusikiliza maneno ya Mungu tena. Yakobo 1:21-24. Yakobo 1:21-24. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, ali mkijidanganya nafsi zenu. Neno mlilolipokea, lile lililopandwa ndani mwenu, liwezalo kuziokoa roho zenu. Iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji. Kutenda neno, neno linasemaje? Neno linaendaje? Je, nimelishika neno? Msio kusikiliza tu, bali kutenda neno la Mungu kwa kupokea lile ambalo lilipandwa ndani mwetu. Wewe ulipookoka ulimpokea Yesu, ukafundishwa neno, likaingia katika maisha yako. Kwa hiyo ili neno ndilo ambalo lilikuokoa, na hilo neno ndio linakusaidia liendelee kutendeka ndani mwako, liendelee kuzaa matunda, watu wakuone waseme kweli huyo mtu wa Mungu ameokoka, kweli huyu ni mtu wa Mungu ameokoka, kwa sababu lile neno itakuwa ndani linakusaidia, liingie katika maisha yako, lisimame katika maisha yako, ulitendee kazi, ujibu kupitia kwenye neno, Uishi kupitia kwenye neno. Mungu atusaidie. Tuangalie tena kitabu cha Yakobo 1:18. Kwa kupenda kwake mwenyewe aituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Tumezaliwa kupitia kwenye neno, tumemwamini Mungu kupitia kwenye neno, tunamwabudu Mungu kupitia kwenye neno. Kwa hiyo tulisome neno, tulishike neno, liingie ndani mwetu, tumaanishe tunachokifanya. Anza kuchukua hatua, anza kuchukua hatua. Huenda ikawa ulikuwa unasoma kawaida, sasa anza katika mtazamo mwingine, uweke hata ratiba ndani ya nyumba yako. Unaona, uweke ratiba. Unajua watu wa Mungu wengi hawana ratiba, wanaishi katika wokovu basi kwa sababu wokovu, lakini watu wanaweza kupanga vitu vyao, utaratibu wao vikaendelea, lakini watu hawaweki utaratibu katika mambo ya Mungu. Watu hawana ratiba, hawasomi neno la Mungu, hawana ratiba neno la Mungu. Kitabu cha Biblia amekiona kwa sababu amekiona, amekutana nacho basi. Mtu anauliza Biblia. Kuna siku moja mtu ananiambia eti, natafuta Biblia yangu. Biblia utaitafuta. Tena sasa hivi Mungu ametuwekea wepesi. Hizi simu za smartphone kuna Biblia ndani. Chukua Biblia yako ya smartphone, soma ukiwa kwenye gari, soma. Lakini utakuta mtu anachukua YouTube, anaingia YouTube, anaingia Facebook, anaingia Instagram, anaingia huku na huku, lakini agusi kitabu cha Biblia, lakini kiko kwenye simu yake. Hakisomi. Sijui kusoma Biblia, anzia mwanzo mpaka Ufunuo. Soma tangu uumbaji wa Bwana mpaka kufika mwisho, taratibu taratibu taratibu. Anza kama unavyopeleka mtoto shule, anavyoanza chekechea. Mtoto anaenda chekechea bila kujua kusoma, lakini bado unamfundisha, bado unamwelekeza, bado unamlipia gharama kubwa, bado unahangaika ili ajue. Basi na sisi neno la Mungu tulifanye kama ni la muhimu, tulisome, tuliwekee mkazo, tusifundishe tu, sisi ni kwamba ni la muhimu kwetu, tulishike neno, tusome Biblia, tujifunze. Utakuta mwingine anakwenda hata kujifunza Biblia. Unakwenda kujifunza Biblia, nataka kuwa mchungaji. Sio hivyo, ni kujiimarisha kiimani. Kujiimarisha kiimani. Oh, haleluya. Rashatakabara masaka. Mungu atusaidie sana. Mungu akiona tuna bidii, tunatafuta, tunahangaika, tutafanikiwa. Mungu anafanikisha mtu anapomwona mtu anaweka bidii, lakini bila kuweka bidii sio rahisi. Ndio maana Mungu akasema silaha ya wokovu ni neno la Mungu, liwe kwa wingi ndani mwako, liwe moyoni sana, iwe kwa wingi. Hata masomo tunayotoa hapa, tunapomaliza, mimi nasoma kwa haraka haraka, nasoma juu juu, lakini ndio maana kupa maandiko. Tulia ukasome ya kuingie. Biblia inasema maneno ya Mungu yana milango 7. Mimi naweza kusoma mlango mmoja, wewe ukasoma ukapata mlango mwingine, ukaendelea kusoma ukapata mlango mwingine, tena Mungu akakufafanulia zaidi. Lakini kama utaacha hapo, vitakaa pale pale. Tunahitaji kupiga hatua, tunahitaji kubadilika, tunahitaji kusimama katika wokovu wa kweli. Oh, haleluya. Nawapenda sana kwa sababu mnanifurahisha, mna kiu ya kujifunza, mna kiu ya kusikia neno la Mungu. Unaona, Mungu awabariki sana. Tunamaliza somo la neno, tunaingia katika somo lingine la pili la utoaji. Ninapokwenda kufundisha neno utoaji, si kwamba utoaji hatujui, utoaji tunajua. Sasa huu ni mtazamo mwingine wa utoaji wa silaha. Hapa nafundisha silaha ya utoaji, silaha iliyomo ndani ya neno utoaji. Tunatoa sana, tunajua kutoa, tunafundishwa, lakini sasa tunakwenda kutazama katika mtazamo mwingine. Je, utoaji unawezaje kuwa silaha? Maandiko matakatifu yanasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa mwanae wa pekee, kumtoa mtoto wake wa pekee, utoaji, akamtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu. Ni sadaka aliyoitoa Bwana.
Ni mwanzilishi wa imani, mwanzilishi wa kwanza wa utoaji ni Mungu mwenyewe. Mungu katika utoaji anaotuambia anataka tutoe kitu ambacho kitakuwa, yani sio cha sasa, ni cha milele. Sadaka yako utakayoitoa iendelee kila siku, inazaa matunda kila siku, inasimama. Mungu alipomtoa Yesu Kristo, unaona alimtoa mwanae wa pekee ili atukomboe, na mpaka sasa hivi Yesu anazidi kutukomboa. Ni sadaka ambayo sio ya kuharibika, ni sadaka hata wewe mwenyewe unapoiangalia kweli Yesu alitoa sadaka iliyo sahihi. Nahitaji kukuuliza kitu kimoja katika maisha yako ya wokovu. Ni kitu gani ambacho umekitoa katika maisha yako ambacho kimekuuma na au kilikuuma au unakikumbuka au kiligusa mioyo ya watu? Kutoa kuna maana yake. Kutoa si katika kutoa kwa sababu unavyo vingi hapo ndipo unatoa. Hapana. Tunaona hapa Mungu alimtoa Yesu Kristo akiwa mwana wake wa pekee. Mwana wake wa pekee tu ndipo akamtoa. Hana mtoto mwingine, huyo huyo tu ndiye amemtoa. Tunaona mwanamke yule aliyetoa senti 5 pale kanisani, Yesu akachungulia akaona sadaka ile, akaona hiyo mama ametoa sana kuliko wengine. Kuna watu walikuwa wanatoa laki, na watu walikuwa wanatoa milioni, lakini mama akapeleka ka senti 5. Lakini watu wakadanganyika, wakawa wanasema kwa Mungu hata senti 5 Mungu anaiangalia. Hapana, Biblia inasema yule mama alitoa alichokuwa nacho akamaliza. Ndani ya nyumbani mwake kulikuwa hamna chochote. Yesu aliangalia ndani ya maisha yake, ndani ya nyumba yake kulikuwemo hamna kitu chochote, ni ile senti 5 tu ndio ilikuwa katika nyumba. Yesu akaona ametoa sana. Unaona kitu gani katika utoaji? Tunatoa, lakini tunatoa sehemu ambapo vipo. Tunatoa kwa sababu hatumezidiwa, tunatoa, havituumi. Unaona, wala havigusi, vinagusa, ndio vinagusa, utoaji unagusa. Kila mmoja anatoa kila alicho nacho, lakini sasa hapa tunakwenda kuingia ndani zaidi, kama Mungu alivyomtoa Yesu Kristo, mtoto wake wa pekee, huyo ndiye akamtoa. Unaona, kuna wakati mwingine sio mpaka uambiwe sadaka. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuambia toa. Ni vitu viwili. Unaweza ukasikia rohoni unaambia toa, wakati mwingine unaweza roho ya Mungu akamwambia toa. Anagusa pale pale tena, anapokuelekeza wewe macho unaondoa. Anakuambia toa hiki, unaondoa. Maana unaona sasa hapa nitajimaliza. Lakini Mungu alitoa sadaka iliyo kamilifu, na sadaka yake mpaka sasa hivi inaendelea kufanya kazi. Hebu tuangalie katika Waebrania 10:11, 13 anasemaje? Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wake wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui yake wawekewe kuwa, hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Unaona, anasema kuhani anatoa sadaka kila siku, sadaka zinatolewa, lakini haziwezi kuondoa dhambi. Tunaona tunatoa sadaka lakini dhambi ziko pale pale. Lakini hapa anakuambia kwamba yule aliyetoa sadaka yake ambaye ni Mungu Mwenyezi, mpaka sasa hivi ile sadaka inaendelea kufanya kazi milele. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Mpaka sasa hivi sadaka aliyoitoa Mungu, sadaka ya Yesu Kristo, mpaka sasa hivi inatenda kazi mpaka hapo itakapokuwa mwisho wa dunia. Yesu, sadaka ya Yesu inafanya kazi. Alitolewa Yesu kama sadaka, kama kafara pale msalabani. Hapa tunazungumza juu ya sadaka, sio sadaka za kawaida hizo tunazozitoa, sadaka ambayo itaendelea kutenda kazi katika maisha yako. Ni lini ulitoa sadaka? Ni lini ya kukuuma kabisa, ya kujimaliza, sadaka ya kujimaliza kabisa?
Ya kujikata kata kabisa? Ni lini? Hebu tuangalie Mwanzo 22:1-2. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza, na uko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Unaona hapo sadaka aliyoitoa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtoaji. Ibrahimu alikuwa akitoa sana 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 sana, na Mungu alimwangalia. Sasa Mungu akataka kujitwalia yeye mwenyewe, akaongea naye akamwambia, sasa mjua ni mtoaji. Unajua watoaji wakiwa sehemu watu hawapatagi shida, maana wanajua kwamba hata mtu akisema jamaa tunakwenda kufanya kitu cha namna hii, maana kuna fulani, yule atakamilisha, yule atafanya, maana ni mtoaji, ana karama ya kutoa. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, toa mwanao Isaka. Unaona hapo, kila mtu anafahamu, toa mwanao Isaka. Isaka Ibrahimu alimzalia kwenye uzee. Isaka alikuwa ni mtoto mmoja tu. Isaka ni mtoto ambaye alimfanya Ibrahimu aingie hata kwenye dhambi ya kuzini na mfanyakazi kwa ajili ya kutafuta mtoto, lakini Mungu ahadi aliyompa kwamba atazaa mtoto akazaa. Na baadaye Mungu akamwambia, sasa chukua huyo mtoto wako, na mtoto ameshaanza kuchangamka, na mtoto anafurahia, na wanatoa sadaka na baba yake. Akamwambia huyo huyo mtoe sadaka. Ibrahimu alikubali, akukubali, akamtoa sadaka. Akasema twende Isaka, twende. Kufika hapo anamwambia baba, moto tunao, kuni tunazo, yuko wapi mnyama wa kuteketeza? Unaona? Lakini Ibrahimu alikuwa anajua anakwenda kumteketeza mtoto. Je, tumeshafika hapo? Hiyo ni silaha ya wokovu. Ndio, wokovu sio mchezo, wokovu sio lele mama. Ndio. Katika maisha yako kitu gani ambacho umekitoa cha kukuuma? Kitu gani ambacho umekitoa hata cha kusema kwa hapa kwa kweli, hapa kwa kweli Mungu nimetoa. Unaona? Yale ya moyo wako tena haina maumivu, haina nini. Akamwambia twende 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 twende. Basi na mtoto akaongozana na baba. Kufika kule Ibrahim alimaanisha kutoka ndani ya moyo, alimaanisha akachukua kisu akamkamata mikono na miguu, kila kitu tunajua. Amedhamiria kwenda kuua, Mungu akamshika mkono. Ibrahimu usimdhuru mwanao, angalia pembeni, kuna mwana kondoo. Shida tunajihurumia, hatujui kwamba kile tunachokwenda kukitoa tunaona kinakwenda kutuletea baraka. Unaona, anasema acha pembeni kuna kondoo, akachukua kondoo akamchinja. Mungu akasema, sasa Ibrahim, tangu sasa utakuwa wewe ni rafiki yangu, kama hukunizuilia mwana wako wa pekee, kama hukunizuilia mwana wako wa pekee, sasa hapo utakuwa ni rafiki yangu. Unaona sasa, sadaka, sadaka. Tunamuona Jefta katika Biblia wakati anakwenda kushindana na maadui zake, akasema, Mungu, yani ukinitangulia tu nikafanikiwa, maadui zangu nikawatandika, yani Mungu nitakutolea kile kitu ambacho nikitoka vitani kitakachotangulia mbele, hicho hicho ndio nitakitoa. Na kweli Mungu alipokwenda akamfanikisha. Aliporudi, anayekwenda kumpokea ni mtoto wake wa kike wa kwanza, na huyo binti alikuwa bado ni kigori kabisa. Akasema, mwanangu, mbona umenitweza? Baba, nini? Niliahidi Mungu kwamba akinifanikisha kitakachokuja mbele yangu ni huenda ikawa ilikuwa inatokea labda ling'ombe lake ndio anakwenda kumpokea, ya anajua kile kitu ambacho labda alikuwa anakipenda sana. Lakini akatokea mtoto. Mtoto akasema, baba, haina shida, kama ni Mungu, haina shida, nipe muda tu niende mlimani na mabinti wenzangu, basi nikaulizia ubinti wangu, nikitoka tu wewe maliza tu. Unaona? Na akafanya hivyo kwa ajili ya Bwana. Hata wengine tunaweka nadhiri mbele za Bwana, tunakataa kuzitoa. Sadaka kubwa. Sadaka ya Ibrahimu aliyoitoa ilimfanya awe rafiki wa Mungu. Hata wewe ukisimama ukasema, e Mungu wa Ibrahimu, Mungu anashuka. Lakini lini Ibrahimu ametoa hiyo sadaka? Si ni siku nyingi sana.
Miaka na miaka na miaka. Lakini sasa hivi tunaposoma tunaona ni kitu kipya na inaendelea kufanya kazi. Ile sadaka yake inaendelea kufanya kazi. Toa sadaka yako ambayo itaendelea kufanya kazi milele na vizazi na vizazi. Hatujafika hapo. Hiyo ni silaha, hiyo ni silaha ya utoaji. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja wakati sijawa pasta, nikaenda kanisani, kanisa fulani, nikaenda kusikiliza mahubiri. Sasa katika hiyo mahubiri yalikuwa ni ya utoaji. Pastor akasema tunakwenda kutoa ibada ya jioni, kila mmoja anakwenda kutoa kile kitu atakachokwenda kugusa moyo wa Mungu. Kumbuka kwamba hapa nilikuwa sina chochote, sina chochote, sina chochote. Nilikuwa na nguruwe mmoja tu ambayo tunampigia bajeti mimi na mume wangu. Unaona, alikuwa na thamani ya 80,000 miaka ya 80 na ngapi, mwaka ya 91, hela ya 80 ilikuwa ni hela nzuri. Tumebakiza hiyo hiyo, tunapigia plani ili tuanzishe kabiashara angalau tupate kaela kakula. Yaani tuko vibaya mwanangu, tumebakiza hicho hicho. Na naingia kanisani nasikiliza mahubiri hayo. Mtumishi wa Mungu anasema kila mmoja ainamishe kichwa chake, kila mmoja aangalie ni wapi ambapo atamtolea Mungu. Haya, zunguka kwenye nyumba yako, nikafumba macho. Zunguka kwenye akaunti zero. Ukiingia ndani ya nyumba zero, ukizunguka zero, zero. Ninatembea na Roho Mtakatifu kila mmoja ninapoangalia cha kutoa zero. Akanipeleka kwenye zizi la nguruwe, akasema toa hiyo nguruwe. Nikasema asante Yesu. Na ndiye alikuwa amebaki tu. Nikarudi nyumbani nikamwambia mume wangu, sasa unajua tunakwenda kumtoa nguruwe huyu. Mume wangu hakunijibu, aligeuka ukutani akanyamaza. Dakika kidogo tu vijana wakamchukua yule nguruwe. Basi sasa mume wangu nikamwambia, mbona nilipokuambia ukanyamaza? Akasema unajua watu wengi wanasema kwamba mtu akiokoka anakuwa chizi. Kwa hiyo niliona kwamba na mke wangu ameanza kuwa chizi. Kama tumebakiza kitu kile kile ndio tunakitazama na kinapelekwa kanisa, sasa tuanzia wapi? Tunaona? Asema ndivyo nilivyowaza. Tukakaa, tukaenda mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, ikafika miezi 6. Akaniambia, si ulipeleka sadaka kanisani ya nguruwe? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa mbona tunaendelea vile vile hata hatujabadilika kitu chochote. Lakini Roho wa Mungu akaniambia hivi, akaniambia hebu mwambie kwamba magonjwa yaliyokuwa yanashika watoto wanaugua kila siku kila siku, humu ndani kuna watoto wanaugua. Nikamwambia hivi. Akasema tena kweli. Maana ilikuwa ipiti wiki hospitali, mtoto ni drip, mtoto ni oxygen, yani mtoto sijui kama atashinda, sijui kama atalala. Unaona, kumbe Mungu alikuwa anataka kwenda kuondoa magonjwa katika nyumba yangu. Na sadaka hii haikuishia hapo. Mpaka nimefanya kazi ya Mungu mpaka sasa hivi, hiyo sadaka ya nguruwe inaendelea kufanya kazi. Mimi kazi ya Mungu inayoifanya hii, yani watoto wa humu ndani ya kanisa hakuna hata tangu nimeanza huduma hii, tangu watoto ambao wa kanisa ambao nimeanza nao, wengine wako vyuoni, wengine wameshaolewa, wengine wana wajukuu, lakini mpaka sasa hivi tangu nimefungua kanisa hii hakuna mtoto kanisani ambaye ashagaragazwa hospitali. Hawaza Mungu kwa nini? Na nashuhudia kwa ujasiri kwa sababu mtu anasema usiseme hivi, kesho na kesho kutaikuwa hivi. Nashuhudia ndani ya moyoni mwangu nikiwa na furaha. Roho Mtakatifu ananiambia, unakumbuka ile nguruwe iliponya magonjwa ndani ya watoto wako, na iliponya, inaendelea kuponya ndani ya kanisa. Popote unapokanyaga unaona ile sadaka yako inafanya kazi. Haleluya. Oh, asante Yesu. Ile sadaka inaendelea kufanya kazi. Unaona sasa? Sadaka wakati ule iliuma, iliuma sana, lakini inaendelea kufanya kazi. Kitu kinachokuuma una hicho hicho tu. Majuzi hapa Roho Mtakatifu ananiambia nataka utoe sadaka. Sikupanga sadaka. Unajua kuna sadaka za kupanga, kuna sadaka za kuambiwa, kuna sadaka inakukamata hapo hapo unaambia toa hiki. Lakini Mungu kumbe amekusudia kufanya kitu. Unaona sasa? Juzi hapa niko na ubiri, nilikuwa na saa yangu nzuri, nimeivaa nzuri sana. Niko na ubiri wa Mtakatifu anasema toa hiyo saa mpe mtu fulani kanisani hapo hapo na ubiri. Hapa nikaivua nikamwambia fulani njoo uchukue saa. Kanisa lishangaa. Tulipotoka hapa mume wangu akasema, saa yako imeniuma. Yaani imeniuma hiyo saa. Unaona sasa kitu kinachokuuma. Lakini mimi niliona sawa tu, lakini mwenzangu ilimuuma. Sadaka.
Kitu kinachogusa moyo wako. Hebu jipeleleze, hebu jiangalie, mwambie Mungu, naomba nitoe sadaka ya endelezi, iendeleayo kufanya kitu mpaka Yesu anarudi. Na ndio toa. Aya, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna dokta mmoja alikuwa anakwenda kuoa. Alipokuwa anaenda kuoa, oh haleluya, alikuwa na gari tu moja. Roho Mtakatifu akasikia anamwambia, chukua hiyo gari ukaipeleke kwa mchungaji. Akachukua funguo akapeleka kwa mchungaji. Mchungaji, nimeleta sadaka yangu. Mchungaji alishangaa. Mchungaji akasema, nini? Akasema hapana, nimeleta sadaka. Mchungaji akasema sasa subiri, nenda kwanza ukae na hizo funguo za gari. Baada ya yani mchungaji naye alitetemeka, maana anajua kijana na kagari kake kamoja hako na ndio amekachukua, na sasa yuko kwenye uchumba anataka kuoa, sasa kagari kake atakaje? Akasema nenda ukae na funguo hizo, baada ya wiki moja nitakwambia kitu. Basi akaenda kaka, mchungaji akaenda kuomba. Baada ya wiki mchungaji akarudisha tena hizo funguo. Mchungaji, nimeniambia nilete kitu. Mchungaji akachukua huko anatetemeka. Basi ndugu zake walisema sasa umechanganyikiwa, ndugu zake maana wokovu ni wewe, yani vitu vingi sana viliongelewa pale, lakini akanyamaza tu. Lakini mchumba wake akaona sawa, wakaoana, kakaa vizuri. Basi wakaenda hivi hivi, wakarudi tena kutembea kwa miguu. Mpendwa, Mungu alifanya muujiza mmoja sio wa ajabu, sio wa kawaida. Baada ya miaka miwili amemuoa yule binti, alitokea mzungu mmoja kutoka Australia, akasema ninahitaji dokta ambaye nitafanya kazi naye ambaye ni mwaminifu. Wakampeleka yule daktari. Yule daktari nikikwambia sasa hivi sio kusema ana gari, ana magari mengi. Na mpaka sasa hivi, siku moja nilienda Rwanda kuhubiri, Roho wa Mungu akasema kuna daktari mmoja hapa, hebu mwekee mkono. Roho wa Mungu akanitumia kusema, mpaka mchungaji alishangaa. Akasema sijui mchungaji umejuaje? Huyu baba amelitoa kile kitu. Kumbe ile sadaka yake bado inaendelea. Mungu akasema kuna daktari alifanya kitu hapa, Mungu anataka kumbariki zaidi. Ile sadaka yake kumbe bado inaendelea. Haikatiki. Sadaka tunaita sadaka ya kujimaliza. Hiyo ni silaha ya kimungu. Toa kitu katika maisha yako ambacho kitaendelea kukulinda hata wewe. Sio mpaka uambiwe toa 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 toa. Sawa, za kutoa tunatoa, tunabarikiwa, tunatanga, tunatoa, sawa, lakini hiko tu katika maisha yako kwamba hivi mimi nilishagatoa kitu gani ambacho kiliuma moyo wangu, ambacho kiligusa moyo wangu. Hicho katika maisha yako. Fuatilia, angalia ni wapi. Haleluya. Haleluya. Katika Waebrania 10:11, 13 inasema, na kila kuhani usimama. Nimeshasoma hilo neno, tuendelee na Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kamili utoka juu, ushuka kwa Bwana, ushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Sadaka tunayotoa inatoka kwa Mungu. Shida tusikilize sauti ya Mungu. Mungu anataka kutubariki, Mungu anataka kutuinua, lakini sadaka tunazotoa sio sisi tunatoa, ni Mungu anatoa. Usikilize Mungu, na unapokwenda kutoa sadaka sikiliza Roho Mtakatifu anasemaje, na moyo wako utakuwa na amani, na moyo wako utakuwa na furaha, na lazima Mungu atakubariki. Ndio maana hapa akasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kamili utoka juu ushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kama Mungu alivyokuwa anamwambia Ibrahimu toa, Mungu kumbe alikuwa amekusudia kumbariki Ibrahimu. Unaona, kumpa watoto wengi, na sisi hapa tulipo ni watoto wa Ibrahimu. Mungu alikuwa amekusudia kuwa rafiki. Lakini yeye alikuwa anaona tubeka katoto kangu sasa hapa si basi tu, kumbe hapana. Mungu ndiye alimwambia toa, na alipomaanisha kwenda kutoa akampa kondoo. Unaona?
Sio kusema kwamba unapotoa kwamba itabaki hivyo hivyo. Kwani ujihurumie? Kwani umejiumba? Kila mmoja atamani hicho kitu, kukitamani ndani ya roho. Tamani, Mungu amekusudia kufanyia mambo makubwa. Mungu amekusudia kuinua kizazi. Unaonaje kama mimi hapa ninavyofurahia? Mungu aliniambia toa hiyo nguruwe, toa sadaka ili nifunge magonjwa. Nifunge magonjwa. Na watu wa kanisani waishaga zoea. Sasa naumwa, naombewa, sawa, nakunywa dawa, hospitali anaenda kawaida, lakini sio ile serious serious serious. Unaona? Mungu ndiye akikwambia toa, toa. Usijisikilize moyoni kwamba sasa nikitoa itakuwaje. Usijiulize, ulize maswali mengi. Hapana, wewe toa. Tunakwenda kusikiliza neno la, tumemaliza neno la utoaji, sasa tunakwenda katika neno la kushuhudia. Kushuhudia. Tunakwenda katika Yohana 1:1-2. Lile lililokuwepo tangu mwanzo, tuliosikia, tulioliona kwa macho yetu, tuliolitazama kwa macho yetu na kwa mikono yetu, tukalipapasa kwa habari ya neno la uzima, na uzima kwa kudhihirika nasi tumeona, tena twashuhudia na kwa kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hapa tunaongelea juu ya kushuhudia maneno ya Mungu. Mungu amekuokoa wewe ili ushuhudie wengine. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kushuhudia habari za Mungu. Lakini sisi tunaokoka hatushuhudii. Kuna kitu ambacho kinatumika huko kwenye fellowship, kwenye Bible study. Utakuta tusema njoo na watu wawili, njoo na watu wawili. Yani ujue kwamba hiyo ni silaha. Sasa nakuambia tangu leo sio unaambiwa njoo na watu wawili. Hapana, njoo na watu 10. Una marafiki, una ndugu. Unaona, shuhudia watu wa Mungu, kuwaleta kwa Bwana ni silaha ya kimungu. Unapokomboa roho za watu kuzileta kwa Bwana, unafanyika rafiki wa Mungu, maana hicho ndicho kilichomleta Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kukomboa roho za watu. Tunaposhuhudia tunakomboa roho za watu, kuzileta kwa Mungu. Tuangalie Yohana 1:4-14. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Sasa unafikiri Yesu atatoka mbinguni aje tena duniani hapa kushuhudia? Aje tena hapa kugharimika, kufa, kukomboa roho za watu? Sisi ambao tumeokoka ndio tunasimama badala ya Mungu kufanya kazi yake. Kuwashuhudia watu ni silaha ya kimungu. Mungu akiona mtu anashuhudia mtu na mtu akakubali kugeuka, akampa Yesu maisha, akamgeukia Mungu, ni thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Tunaweza kuona kwamba ni kitu kidogo, lakini ni silaha ya wokovu. Na mtu uliyemshuhudia ukamleta kwa Bwana, akaokoka, akamjua Mungu, atakusahau, utajulikana mbinguni, utajulikana duniani. Na ndio maana utakuta mtu anasema, fulani ndiye alinisaidia, fulani ndiye alinishuhudia, unaona, fulani ndiye alinifanya nimuone Mungu, fulani ndiye alinizaa kiroho. Ushuhudiaji, wapendwa, leta watu kwa Bwana. Ndio kazi iliyomleta Yesu, kukomboa watu. Lakini hicho kitu kinaonekana ni kidogo sana kwa watu wanaona ni kawaida. Sasa ukitazame katika mtazamo mwingine kawaida, tofauti kama ulivyokusudia. Hebu tuangalie Ufunuo wa Yohana 1:1-2. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake maneno ambayo hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Tunapaswa kushuhudia mambo ambayo tumeyaona katika maisha yako. Kuna vitu ulivyokutana navyo ambavyo Mungu amekutendea, kilichokufanya uamini, na tangu umeamini Mungu amekufanyia kitu gani? Mungu anataka kitoke kiende kwa mtu mwingine, avutwe, aokoke. Shuhuda, wapendwa, hatushuhudii neno la Mungu.
Hatuleti watu kwa Mungu. Mtu anajua mimi nimeokoka, shauri yake. Mimi namwambia kila siku atajijua. Mimi najali nafsi yangu. Unajali nafsi yako, mbinguni utakwenda kukaa peke yako? Mungu amekuweka mahali hapa ili mzalie Bwana matunda. Hebu tuangalie Ufunuo 22:14 mpaka 16. Maandiko matakatifu yanasema, heri wazifuao nguo zao na wawe na amri kuendelea kuwa na kuingia mjini kwa mlango wake. Huko nje kuna mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na au waabuduo sanamu na kila mtu apandaye uongo apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu anasema mimi ndiye nilikuja kushuhudia haya maneno katika kanisa, mkayajua kwamba yapo. Yesu asingeyasema tusingejua kama yapo. Aliyaweka wazi. Weka wazi na wewe, weka wazi kitu ambacho Mungu amekufanyia, weka wazi ambacho Mungu amekutendea, weka wazi, shuhudia, leta watu kwa Mungu. Ni saa ya Injili, ni saa ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen. Sasa nakwenda kumshukuru Mungu kuhusu kipindi hiki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, wewe ni Mungu mkuu na ni Mungu mwenye uweza. Katika akili ya kibinadamu Mungu ilikuwa ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu umetuwezesha. Ninakushukuru Mungu wangu kwa wote ambao Mungu wamekuwa waaminifu kuingia na kusikiliza maneno haya. Maneno haya ni roho, na ninaamini kabisa Roho Mtakatifu atayathibitisha katika maisha yao, yakazae yakakue, yakazae matunda. Bwana, sisi waweza kujua kwa kiasi, lakini Roho Mtakatifu ataenda kutufundisha zaidi. Ninajua kila mtu ana roho na kila mtu ana nafsi na kila mtu ana kitu alichopokea kupitia maneno haya. Katika jina Yesu Kristo Mnazareti, yakatujenge katika wokovu, tukakulie wokovu, tukasimame Bwana, tukawavute wengine watakaotuangalia wavutwe, maana umetupa hizi silaha ili tutakapotoka, Mungu Mtakatifu, wewe ukajitwalia utukufu katika jina Yesu Kristo. Sitaacha kukemea yule anayeiba maneno ya Mungu ndani ya watu. Sitaacha kukemea yule adui anayedhoofisha neno lisikue, lisipande, lisionekane, lisifie. Nakemea hizo roho kwa jina la Yesu Kristo mwana. Yule anayezuia neno la Mungu lisiingie, anayezuia watu wasome neno, anayezuia watu wasitoe, anayezuia watu wasisikie sauti ya Mungu, anayezuia Bwana watu wasishuhudie, hizo roho zikashindwe. Tunahitaji kusimama kwako Bwana, tunahitaji kuyafanya mambo yako. Huu ndio msingi ulio imara, huu ndio msingi wa kweli. Oh, ashata. Mungu wangu tusaidie, tusaidie Bwana. Tuna kiu, tuna shauku, tunakupenda Baba yetu. Tupe nguvu ya kusimama, tupe nguvu ya kuelewa, tupe nguvu ya kushinda. Ni katika jina Yesu Kristo mkombozi wetu aliye hai, ninaamini na kushukuru. Sote tuseme amen.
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 Amen, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mama Newstar Ngereja kwa kutufundisha vizuri kabisa si silaha tano za wokovu. Kwa kweli tulioko studio tulikuwa tunasisimka wakati ambao tunachukua zile notes na kusikiliza yale ambayo tumeweza kujifunza na kuyaoanisha ile sehemu ya kwanza wiki jana na sehemu ya pili kwa siku hii ya leo. Na pamoja na kama muda umekwenda, labda ni cheki kwanza nawe mtumishi, kwa sababu nafahamu ratiba ziko tofauti. Kama unaweza ukatuhurumia dakika kama 10, 15 kuona kama kuna watu ambao wana maswali katika sehemu ya pili. Kama unazungumza sikusikii vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana
Amen.
mimi ni Asinati, nazungumza kutoka Naperville, Illinois. Nilikuwa na swali kuhusu dawa sijui za mitishamba. Hata hizi dawa za hospitali mbona zinatengenezwa kutoka kwenye mizizi, hazijatoka mahali, I mean, hazijatoka mbinguni kama zilivyo, zimetoka kwenye mizizi. So sijaelewa vizuri kwamba mtu asitumie miti au mtu asitumie dawa. Sijaelewa vizuri, naomba nisaidiwe hapo ufafanuzi.
Amen. Swali zuri kabisa hilo kutoka kwa dada Asnati.
Haleluya.
Mtumishi, nimekuona hapo. Na kama nilivyosema hapo awali, mtumishi, kwa sababu ya muda nikataka ni make sure kama unaweza ukatuspare dakika kama 10 hivi katika maswali kwa siku ya leo. Line yako iko open kwa hivi sasa.
Halo?
Nakusikia.
Ndiyo, ninataka kujibu hapo kidogo. Hapo tumesoma neno la Mungu.
Amen. Karibu.
Wakati Ayubu tunajifunza kupitia katika neno la Mungu hapo, kumjibu mtu kupitia katika neno la Mungu. Ayubu wakati yuko kwenye majaribu, alijaribiwa sana sana sana. Marafiki zake wakina Elifazi wakamwambia, wewe kufuru, Mungu wako amekuacha. Mke wake naye akamwambia, kufuru, Mungu amekuacha, hebu jaribu kutafuta njia nyingine. Unaona? Sasa wakati mke wake anamwambia kwamba twende tukatafute sehemu nyingine, hapo ndipo neno likaja kwamba Mungu akayarani maskani yale ambayo yalikuwa yanaendewa ili yaweze kumsaidia Ayubu. Kwa hiyo tunapoingia katika kuingia kwa undani zaidi kwamba madawa ya hospitali yanatengenezwa hivyo, unaona hata vyakula vinatengenezwa na mingine tunavipata kwenye mizizi kama miogo kama nini, na ni dawa. Lakini tunaangalia kwamba bila shaka mtu unakwenda kununua madawa yapo tu yametandwa sokoni hapo, hayajapimwa, hayajafanya nini, na mtu umeokoka, huku naomba, huku natumia madawa. Unaona ni kitu ambacho kwa mtu aliyeokoka akiji hakipendezi. Moja kwa moja huku utatoka hapo utakwenda na kuagua. Tunafundishwa neno la Mungu, tusimame kwenye neno. Madaktari wamewekwa kwa ajili ya Mungu. Hata daktari hawezi kukuletea mizizi, amesomea, anakielewa anachokupa. Sio kwenda kujitafutia huko.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni sahihi mtumishi kusema kwamba ulichokuwa unakisema si sawa, ni tiba mbadala, sio tiba rasmi. Tiba rasmi ile ambayo imepimwa kitaalamu kuonyesha kwamba hii ni tiba sahihi. Amen. Amen.
Ndio.
Labda nirudi kwa dadangu Asnati muuza swali kutoka pale Chicago, tupo sawa?
Samahani.
Kama unazungumza.
Mimi
Amen.
niko nakuwa concerned kwa sababu gani? Inaleta dhana kwamba yani kuna dawa mbadala ambazo zimekuwa zinasaidia watu, watu wanafanya acupuncture, watu wanafanya yani hizi ni tiba ambazo zipo ambazo zimesaidia wengi. Sio kila mtu ambaye amepata matibabu kwa kutumia dawa za hospitali ambaye amepona. Watu wanatumia dawa zingine. Kwa hiyo yani kwa kuzungumza hivyo kwamba application ya Biblia inazungumza jambo fulani, yani mimi naona kama inapelekea kusema kwamba yani tiba ambazo ni za asilia ambazo zimekuwa proven kwamba zinasaidia kwamba si sawa. Mi nadhani kwamba hiyo ni dhana potofu, kwa sababu dawa mbadala huwa zinasaidia vile vile, na misingi ya dawa za hospitali ni kutokana na dawa ambazo zilishatumika, ambazo zimethibitika, lakini zinapimwa kwa viwango fulani. Kwa hiyo ndio maana tunaongeza hata kwenye dawa za hospitali tunaongeza dozi, ni kwa sababu hiyo.
Kwa hivyo nafikiri nitakuwa niko sahihi kusema kwamba unachozungumzia wewe ni dawa asili ambazo ziko proven kwamba zinafanya kazi, na nafikiri unatambua kwamba kuna dawa asili ambazo ni kanyaboya, right?
Sawa, lakini hapa tu
Watu wanauza tu sokoni kwa sababu ni mizizi pale. Siamini kama unafikiri kwamba hizo ni sawa watu kwenda.
Naam, na of course kuna concern nyingine hapo kwamba kuna watu ambao wanajua hizo dawa ambazo wamekuwa na administer hizo dawa.
No.
Sasa tuseme labda hapa anatofautisha kwamba unakwenda sokoni kununua dawa. Sio kama mtu anakwenda tu anapita sokoni anachukua dawa bila kufahamu kwamba hizi dawa zinakuwa ni vipi. Unaona, inakuwa kama vile unatafuta mazingaombwe. Lakini kuna watu ambao wanafahamu tiba. Kwa mfano sasa hivi COVID, mafua na nini huko nyumbani wanatibia kwa namna tofauti tofauti, sio lazima upate chanjo, sio lazima upate nini, lakini kuna njia tofauti ambazo zimekuwa zinatumika. Sasa tukisema kwamba hizo njia ambazo ni za tofauti mbadala za mizizi za mimea zimekuwa zinatumika kujifukiza na nini, kwa hiyo tuseme kwenye sasa hivi actually kwenye context hii ya corona sasa hivi, ina maana zile dawa zinazotumika za mitishamba watu wasitumie, si ndio manake? Au yani nilikuwa najaribu
Na hapana, nafikiri unakuwa broad, umekuwa broad kwa sababu ukifuata mfano alitumia mwalimu alisema kwamba amefuatwa na mshariki, anasema mume wangu anakwenda sokoni. It was very specific. Kwa hivyo mfano wa mwalimu ulikuwa katika mfano specific, mume wangu anakwenda sokoni kununua dawa, kama ulivyosema mwenyewe, dawa za sokoni sio za kuziamini. Walikuwa kabisa tusinani sana, nitamkaribisha mwalimu, lakini nataka nihakikishe kwamba tunabaki katika mstari, na mstari ni mfano umetumika.
Naomba niongezee kidogo hapo mtumishi.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hilo lilikuwa swali langu, nafikiri mtumishi aliniwahi, lakini na mimi nitaka kuulizia hapo.
Amen.
Isipokuwa nataka kama Biblia inasema kweli, imesema kwamba mizizi na nini, lakini mimi kama huyu mtumishi alivyosema, nafikiri kuna dawa nyingi ambazo kweli tunazitumia. Hata mimi mwenyewe hapa nazitumia. Watu waliougua COVID wametumia kwa mfano malimau, michaichai hizi inayoitwa elephant grass au lion grass, tangawizi. Yaani hivyo ni vitu ambavyo majani ya eucalyptus ni vitu ambavyo watu wametumia hapa na nyumbani wanavitumia. Mimi nafikiri kuna dawa ambazo kama hizi
Naomba nisaidie tena, naomba nisaidie tena,
dawa za kununua sokoni.
naomba nisaidie hapo,
Ngoja nimalize.
Amen.
Kuna dawa ambazo watu wananyunyizia, wanazisemea maneno. Sasa kama hizo labda za kununua sokoni uweze kujua ndio maana yake. Watu waganga wanazinyunyizia maneno, wanazisemea maneno ambayo labda ni maneno ya kishirikina au ambayo hatujui. Labda hizo tungesema ni hivi maana hatujui. Lakini jani kama jani, kama tangawizi, kama limau, kama nini, mimi nafikiri hivyo labda tungeviwekea sehemu nyingine. Asante.
naomba nisaidie kidogo hapo.
Karibu.
Ni neno ambalo tulikuwa tunajifunza juu ya neno. Neno linaweza likatusaidiaje mtu anapokuwa na tatizo? Neno linasaidiaje? Nafikiri ndio ulikuwa somo la leo kuhusu neno, na nikatoa mfano kwamba neno linasaidia. Kuna mshirika wangu alikuwa anakwenda hivi, mke wake akaja kuniambia, nikamsaidia kupitia kwenye neno. Kwa hiyo utakuta mtu mwingine kama ajui neno anaweza akapotea, yeye lilimsaidia. Si kusema kwamba wanakataza usitumie majani mlimau nini. Tunakwenda tunasoma neno la Mungu kwamba neno linasaidia. Unaweza kukuta mtu ana tatizo lakini neno likamsaidia. Huo ndio msingi. Hawajakataza madawa, hawajafanya nini, lakini mimi nilimsomea neno la Mungu na neno la Mungu alikuwa hajalisoma likamsaidia. Maana wakati Ayubu alipokuwa anaumwa alikuwa anajaribiwa na Mungu. Unaona? Unaona ndio source ilikuwa ya ugonjwa wake. Kwa hiyo utakuta kuna vitu vingine ambavyo tusipotulia kwa Mungu, kusikiliza Mungu, tunaweza tukapotea. Kwa hiyo tusiende mbali sana. Neno linajieleza lenyewe. Tulikuwa katika msingi wa neno, unaweza kumsomea mtu neno likamsaidia. Hatukuwa tunafundisha kuhusu madawa wala mjadala wa madawa, hapana. Tuko katika neno, msingi wa neno. Nafikiri ndio ilikuwa source ya neno la leo. Msomee mtu Biblia aelewe, soma maneno ya Mungu yakae ndani mwako. Okay.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Nafikiri ni Sofia huyu, karibu.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana Bishop kwa somo zuri sana sana sana. Mungu akubariki sana. Nitaka tu na mimi nichangie hapo kama mchungaji anavyosema ya kwamba neno ndo kila kitu. Neno ni uzima, neno ni chakula, neno ni silaha, neno ni uponyaji, neno ni kila kitu kama mama anavyoongea. Na hata ukienda kwenye Isaya 53 kama sikosei mstari 5, kama una huyo mgonjwa au una shida yoyote, unasema kwa kupigwa kwako Yesu, mume wangu, mtoto wangu amepona. Unaisikilizisha ile roho inayomshambulia mtu neno la Mungu.
Kwa sababu ule ugonjwa au ile changamoto ni roho, ina maana inasikia neno, na unapolionyesha neno ina maana tayari ule ugonjwa unaachia. Lakini sasa tukija kwenye eneo hilo la mitishamba, nataka niunge hiyo hoja ya Mama Mtashobia ya kwamba mitishamba, kwa mfano, unakwenda unaparamia labda mti wa mwembe, unapakua majani yake, labda mti wa mpela, unachemsha, unakunywa bila manuizo nuizo yoyote yale, yaani ukaanza kusemea semea, ndio ule sasa tunaita uchawi, kwa sababu lakini hata hivyo bado hujui aliyegundua kama mwembe ni dawa alisemea nini, aliyegundua kama mpela ni dawa alinuizia nini, na wewe umeenda umeupalamia, umeuchemsha, umekunywa, alafu uko ndani ya wokovu. Usipite tu kwenye kifungo, kwa sababu hujui aliyepulizia huo mpela, aliyepulizia huo mwarobaini aliugundua kwa mtindo gani na alisema nini, alinuizia maneno gani. Na yale maneno inawezekana yakawa kifungo kwako au kwangu, yakakukamata, yakawa na kupitisha kwenye vifungo kila inapoitwa leo. Utaombewa, nitaombewa, nakuta shida imejing'ang'ania haitoki. Lakini ukianza kufuatilia nini ulifanya, ulikunywa tu majani ya muembe, pengine hata kuyakomboa kwa damu ya Yesu. Basi ni vizuri sasa, kama unaona ni busara kwako, unakuta nafsi yako inakuruhusu au unaisikia, maana amani ya moyo wetu pia iamue. Mwalimu yeye anafundisha, lakini amani ya moyo wako, amani ya moyo wangu itaamua kufanya lolote unaloona wewe. Unaona amani ndani inasema, Biblia inatuambia. Kwa hiyo ukiona hayo majani ya mwembe, amani ya moyo wako inakuruhusu, basi yatakase kwa damu ya Yesu. Yatakase, hakikisha kuwa umeaminia damu ya Yesu. Unasema ninakunywa haya kama majani ya mwembe, na kama kuna chochote kilifanyika basi ninakitengua katika jina la Yesu. Sijui mimi nadhani vile, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kweli sio nzuri kutumia mitishamba, kwa sababu tunapita kwenye vifungo na hujui aliyefanya alipulizia vitu gani.
Amen.
Shida ndio iko pale, ndio maana deliverance kila leo zinakuwepo. Ndio maana leo Wakristo kila siku tunaombewa, hatutoki kwenye magereza toka tumeng'ang'ania, kwa sababu hatujui tulikula nini, kilisemewa nini, kilifanya. Hata embe ukinunua dukani imetoka huko Mexico, iombee, wala usijiamini, iombee. Hata pipi ombea, hujui aliyetengeneza amenuizia nini ili apate kuuza, ili apate faida. Lakini ashukuriwe Mungu, sisi tunatembea katika neno, ina maana tuna hekima zaidi ya Mungu ya kuwazidi hao watu wa duniani, na hatuwezi tukaangamia kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
Amen.
Lakini usiache kuombea kitu chochote unachokitia kwenye mkono wako, kiombee tu katika jina la Yesu, ili usikutwe unajiingiza kwenye kifungo kisichokuwa na lazima. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Kwa sababu muda tuna kama dakika 5 za upendeleo, naomba nirudi kwa dada Nati.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nitakuja Baby Favor, naomba nirudi kwa mama Baby Asnati kwenye swali la kwanza, and then nitakuja hapo unless kama unataka kuchangia katika swali hili Mama Baby Favor.
Amina.
Sikusikii kwa hivi sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tutarudi. Amen. Sasa nakusikia.
Amina.
Karibu.
Amina, amina. Ninashukuru Mungu sana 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 kwa mchungaji mama yetu Mchungaji Ngereja kwa somo hili ambalo ametufundisha siku ya leo, limefungua wengi. Mungu akubariki mchungaji. Mungu akubariki sana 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 kwa masomo mawili haya, neno na utoaji.
Amen. Amen. Amen.
Neno na utoaji ni mtu na mdogo wake, ni mtu na mdogo wake.
Amen.
Neno kama mtumishi wa Mungu Sofia alivyosema, neno ndo uponyaji, neno ndo uzima wetu. Neno katika Zaburi 119 mstari wa 105, neno ni taa ya njia zetu, ni mwanga wa miguu yetu.
Amen.
Neno. Mungu akubariki. Na katika utoaji, yani hivi vitu viwili, neno na utoaji, ni mtu na mdogo wake kama nilivyosema. Na katika kutoa una kila sababu ya kumwambia, kumkumbusha Mungu. Hivi vyote vinaendana.
Uponyaji ni neno, utoaji na uponyaji nao vile vile. Ukiwa kama umetoa, una kila sababu ya kumwambia Mungu, kumkumbusha Mungu, nikumbuke katika hili, nikumbuke katika hili, nikumbuke nilivyokutoa, nikumbuke nilivyokutolea, nikumbuke. Na Mungu anakukumbuka katika utoaji na katika neno, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, kupigwa kwake sisi tumepona. Ni neno, ni neno. Unasimama katika neno, unakwenda katika hesabu. Mungu sio mwanadamu useme uongo, wala si mtu jutu. Ni neno, tunasimamia neno, neno. Mimi namshukuru Mungu toka nilivyookoka, namshukuru Mungu. Nilifundishwa mafundisho hiyo mitishamba, wakasema mitishamba hii usiifuatilie hii mitishamba, hawa waganga wa kienyeji hawa waaguzi ndio wanakwenda kunuiza nuiza hapo, na wewe unakwenda kuchuma hiyo mitishamba. Kwa kweli namshukuru Mungu, na kwa imani nikawa kwa imani mpaka hivi leo nilikuwa sijanywa nani hiyo mitishamba, ila nimekunywa malimau kusema kweli, kama mtumishi wa Mungu nani mchungaji Mtashobia, malimau nimekunywa, tangawizi nimekunywa, mchaichai nimekunywa, lakini vitu vya mitishamba hii mimi siwezi kuamini mitishamba kusema itaniponya. Naamini neno la Mungu. Neno la Mungu ndio uzima wetu, neno la Mungu ndio uponyaji. Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa changizo zuri hilo Bibi Feva katika neno na utoaji. Naomba nikuite dada Asinati original question. Tupo sawa? Alama ya nyota nambari 6, star 6. Sasa hivi line yako iko open. Kama unazungumza naomba ongeza sauti kidogo. Tupo sawa katika majibu uliweza kupata? Okay, naona kama kuna connection problem pale alipo, atarudi kwa muda wake. Tuendelee, nitakaribisha mtu mwingine tuweze tuone kama tuweze kupata swali lingine moja kabla ya aisha kipindi kwa siku ya leo. Simu yako iko katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6.
Sifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nimewasikia wawili hapo, dada Angela nimekusikia, brother Ali nakuona pembeni.
Ya, mimi
Karibu.
nilikuwa kwanza napenda nimshukuru sana askofu kwa neno lake zuri sana la neno. Limenijenga sana. Nilikuwa tu na kaswali kadogo kwa kumuuliza kuhusu hii mikutano yetu ya Injili. Kuna mikutano ya Injili ambayo nilishawahi kwenda, nikaona mchungaji akimwombea mfano kilema kwenye wheelchair, anapona, anasimama, anatembea. Alafu kuna mwingine anakuta anamuombea, lakini kesho yake anazidiwa, kesho kutwa yake unaweza kusikia hata amekufa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nijue kwamba ni kwa sababu ya neno hilo limemkuta, na wote wawili unakuta wako wamepata deliverance, unakuta labda imani ya mmoja ni ndogo au inakuwaje? Asante.
Swali zuri kabisa. Karibu mwalimu.
Anasema anakwenda kumwombea mtu anapona, mwingine labda kidogo arudie, sikumpata vizuri.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Nilivyomuelewa ni kwamba alitoa mfano.
Okay.
Amen, karibu. Karibu.
Amen.
Yeah. Endelea tu kaka Jerry. Naona umenipata.
Amen. Nilivyomuelewa ametoa mifano ya watu wawili, akasema mmoja alikuwa ni mlemavu, kaombewa, akanyanyuka, akaondoka. Mwingine ameombewa lakini hali yake ikaja kuwa mbaya zaidi. Je, kuna tatizo katika hiyo sehemu ya uombeaji ama ni swala deliverance? Kama nimekunukuu vizuri Dr. Angela.
Oh, sawa kabisa.
Amen. Asante, karibu mwalimu. Mwalimu usikiki? Okay, sasa nafikiri umerudi, karibu. Yeah, for some reasons bado kuna connection problem pale ulipo mwalimu. Tumpe few seconds hapa.
Naona line yake ime drop out wakati anajaribisha kurudi, kwa sababu najua kuna walimu wengine wengi hapa na mareverend kama 6 7 hivi naona. Nitapa nafasi ya kujaribisha kushambulia hiyo swali, na nafikiri tumeweza kumsikia vizuri. Mwalimu atakapofanikiwa kurudi, nitampa nafasi naye vile kujaribisha kucrack hilo. Mtumishi Kapipi, kama unaweza kunisikia, naomba nikukaribishe. Labda line yangu, naomba nipate confirmation kama nasikika.
Bwana asifiwe.
Ambaye unasikika, karibu tena mtumishi wa Mungu Kapipi. Naomba sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Karibu.
Asante sana. Nataka nijibu hilo swali kama ifuatavyo. Biblia inasema kwamba kila kitu ambacho tunakifanya sisi kinatokana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio huwa anatoa, yani tunasema maamuzi ya mwisho yanatoka kwa Mungu. Sisi ametuamuru tuombe, lakini sisi sio tunaoponya. Anayeponya ni yeye. Ndio maana tunamuomba yeye kwamba Mungu, tunakuomba kwa mapenzi yako, mponye huyu mtu. Sasa Mungu akipenda mwenyewe, huyo mmoja anapona na mwingine Mungu hajapenda apone kwa uponyaji kama huo wa mtu mwingine. Kwa hiyo hayo ndio mapenzi yanatokea kwamba yule mtu anafariki. Na kama tunafahamu kwamba hata Yesu mwenyewe wakati anamuombea, anamfufua Lazaro, alisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa siku zote wanisikia, na ninasema haya ili wajue kwamba wewe ndio umenituma. Akamtoa Lazaro akafufuka. Lakini yeye mwenyewe akiwa Getsemani aliomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alitamani na yeye aweze kupona vile vile, yani asipite kwenye yale mapito. Lakini baadaye akujibiwa Mungu akagundua akasema, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo cha muhimu sana tunapofanya jambo lolote lile ni kwamba tunatakiwa tuyatangulize mapenzi ya Mungu na sio matakwa yetu. Tukitanguliza matakwa yetu tunaweza tukakwazika kabisa, ukashangaa ukaona kwamba aliyekukwaza ni nani? Ni Mungu, kwa sababu hakufanya kama unavyotaka wewe, ila yeye amefanya kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo jambo hili wala lisituumize, tusikwazike kwa sababu ya Bwana amefanya mapenzi yake. Mungu ndo anayeponya, sio sisi. Na uponyaji wake ni wa aina tofauti. Kuna mmoja anaweza kumponya uponyaji wa milele moja kwa moja, na kuna mwingine akaamua tu ili kwamba utoke kwanza duniani uonekane, watu waone. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo naomba nilijibu kwa namna hiyo. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend John Kapipi akizungumza live kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Nafikiri ameweza kujibu vizuri hili swali. Kabla sijaenda kwa Brother Allen ambaye alikuwa anatega pale, naomba rudi kwa Dr. Angela. Je, tupo sawa?
Yeah, amejibu vizuri kwa kweli. Inawezekana kabisa ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu naona wote wako deliverance, wote wanamtumikia Mungu, lakini mwingine anapona, mwingine hapona. Nashukuru sana mchungaji, asante.
Amen. Asante sana.
Amen.
Brother Allen anawezekana akawa mtu wa mwisho kwa siku ya leo.
Amen.
Kama uko tayari, karibu. Nilikuona katika queue, umerudi katika hold, alama nyota nambari 6. Amen. Basi inawezekana swali lake limeweza kupata jibu kwa namna moja au nyingine. Na naona kwa bahati mbaya vile vile mwalimu laini yake hajaweza kufanikiwa kurudi, lakini kwa sababu recording bado ipo, basi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja Bible Study tukimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Newstar Ngereja Itufundishe katika majuma haya mawili na kipaji mno kule alipo Mwanza, Tanzania, katika masomo haya au tuseme katika somo hili lililokuwa na sehemu mbili, somo zuri la kusisimua ambayo ni imani kabisa wote tumeweza kupata nafasi ya kuzitambua vizuri zile silaha tano za wokovu. Basi naomba nichukue muda huu nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Masua, aweze kutoa nasaha zake na kutualisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya timu nzima ya Bible Study kwa kazi kubwa ambayo mmefanya na ambayo mmekuwa mkifanya siku zote. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi mimi sitakuwa na la kuongezea kwa siku ya leo, nitakwenda tu kuachilia baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha na kumtumikia, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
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 Na nichukue nafasi hii kumkaribisha tena na kumshukuru na kumwaga mtumishi wa Mungu Mchungaji Newstar Ngereja. Naona laini yako imefanikiwa kurudi dakika za mwisho. Basi tulikuwa tunamshukuru sana sana kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja Bible Study pamoja na huduma zetu zote kwa kuweza kuwa pamoja nasi na kuweza kutufundisha vizuri kabisa somo hili kubwa la silaha tano za wokovu. Tuna imani kabisa kwamba tumeweza kuwa baraka kwako kama vile ambavyo wewe umeweza kuwa baraka kwetu katika majuma yote haya mawili. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki wewe na nyumba yako pale ulipo. Amen. Na kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja.
Amen.
Bible Study itakuwa tena hewani wiki ijayo muda na wakati kama huu. Prayer line itakuja hewani kesho asubuhi saa 12 kwa saa pale Texas. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Katika amani ya Bwana tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.